Dhahiri kwa utaratibu huu unatoa fursa nzuri ya kujikumbusha mchango muhimu wa mzee wetu huyo, na vile vile ni fursa kwa wengine ya kujifunza historia, hekima na uzalendo wa muasisi wa mapinduzi, ili na sisi kizazi cha sasa tuweze kuhamasika kujitolea katika kuleta maendeleo ya nchi yetu kama alivyofanya yeye. Tumieni fursa hii kuwa jukwaa muhimu la kujifunza mambo muhimu ya maendeleo ya nchi yetu na kuhamasisha umoja wa taifa letu. Kadhalika, mchango wa chuo hiki ni daraja jingine la kujenga uzalendo na umoja wa kitaifa, jambo ambalo linapaswa kuendelezwa hasa miongoni mwa vijana ili kuleta mustakabali mwema wa taifa letu. Kongamano hili ni muhimu katika kutukumbusha wajibu wetu wa kuwa wazalendo na kuwa tayari kuitumikia nchi yetu na kufanya kazi mbalimbali za kujitolea kama alivyokuwa akifanya marehemu Mzee Karume. Tatu, kupitia kongamano kama hili tunapata wasaa wa kujikumbusha falsafa na hekima za mzee wetu na kurithisha kwa vijana wetu ambao ndio tegemeo la nguvu kazi ya taifa letu. Na nne, kongamano hili linahamasisha umoja wa taifa letu kupitia kumbukumbu za viongozi wetu kwa kuzingatia jitihada zinazofanywa na viongozi wakuu waasisi wa taifa letu kama alivyo hayati Sheikh Abeid Amani Karume.
Niombe tu sana, wakati umefika sasa kuwa na makavazi ya Mzee Abeid Amani Karume ambayo yatakuwa ndio urithi wa vijana wa sasa na wataokuja kuweza kujua sasa anapozungumzwa hayati Mzee Abeid Karume nini, kwa nini anazungumzwa, dira yake, maono yake yalikuwa yapi kwa taifa lake.
Na chuo hiki kwa kweli kinakusudia kuandaa vijana ili waweze kutumikia nchi yao wakiwa wanajua mwelekeo wa nchi yenyewe. Chuo chetu kinafundisha vijana juu ya uongozi, na lakini huwezi kuwa kiongozi usiyejua historia ya nchi yako, kwamba huwezi kuandika historia ya Tanzania bila kuandika habari ya Julius Nyerere. Na hapa nataka kurudia, huwezi kuandika historia ya Zanzibar na ya Tanzania bila kumtaja Abeid Amani Karume. Utakuwa hujaandika. Unaandika nini?
Chuo hiki hapo awali kilikuwa ni tawi Tawi ambalo lilianzishwa miaka ya 70. Historia ya chuo ilikuwa ni chuo cha Kivukoni ambacho kipindi cha mwaka 72 hadi mwaka 92, chuo cha Kivukoni kilikuwa na vyuo vya kikanda, na hivi vyuo vya kikanda vilikuwa 8, na mojawapo ya vyuo hivyo 8 chuo kilikuwepo hapa Unguja na kilikuwa katika maeneo ya Marisara.
Kiasi ambacho unaweza ukamonitor kiwango cha acidity au basic ya solution yako ambayo ni nutrient. Unaweza pia ukamonitor kiwango cha temperature, that's why tuna feni ambalo litaweza kuzunguka baada ya temperature kuwa juu, na hapa tutaanguka mwavuli huu utachanua na utaweza kuhifadhi kile chakula kisiingie maji.
Majibu yaliyorudi kutoka katika mfumo ni kwamba hii gari ni aina ya Crown, lakini mmiliki wake ni Mwashefu.
Kwa mfano cha